Tayari rais alishatia sahihi, ile itakuwa ni sheria itaanza kutumika tarehe 1 Julai. Na unakuta kwamba wakati wa COVID-19 Wakenya kidogo waliondolewa ile unafuu kutokana na jinsi mambo yalivyo. Wengine wangetarajia labda mishahara iongezwe, lakini mambo ndo kama haya. Je, hii bajeti inamkandamiza mfanyikazi ama ndo inamsaidia?
Asante sana Rashid kwa kunialika katika kipindi leo. Nashukuru wachanganuzi wenzangu, mheshimiwa na wakili.
Asante kuona.
Sasa kulingana na mimi hii bajeti naweza jibu kwa pande mbili. Hii bajeti inasaidia Mkenya na hii bajeti pia inakandamiza Mkenya.
Kivipi?
Kwa njia mbili. Kutoa ushuru ambayo mahali ya uchumi imekuwa imepanda sio kitu rahisi, kwa sababu sasa imefika ile wakati wa Kenya wanaumia sana. Ndio wanasai, hii ndio bajeti ya kwanza tangu tupate uhuru ambayo Wakenya wanajua uzito wa serikali ni nini. Kuibeba imekuwa mzito sana, na hii gharama ya kuibeba serikali imekuwa ikikandamiza Wakenya. Na rafiki yangu alikuwa ananiambia kwamba kuna rafiki yake mwingine alienda akaomba pesa akafanya kazi ya mjengo, akawa ameona pesa imetosha na akaomba akaongeza, akanunua unga, akanunua na makaa. Kufika nyumbani akapata token zimeisha. So ikabidi akae kwa giza apike kesho yake kama kumewaka jua. Sasa hiyo ndio hali ya Wakenya na ni Wakenya wengi wanaishi kati. So hiyo ndio tunamaanisha kwamba hii gharama imekuwa juu sana. But kuangalia pande nyingine pia serikali haina namna. Haina namna kwa sababu tuko mahali pabaya sana. Ile deni tuko nao ni kubwa na lazima ilipwe. So we have to do ile balancing. Serikali ichukue na sisi pia tuinue pande nyingine. Ndio maana sasa kila Mkenya anasikia hiyo uzito wa serikali. Na itakuwa hivyo kwa sababu tunatarajia mheshimiwa na serikali iliyopo waweze kutia bidii kututoa katika hii shimo ambayo tupo. Kama wataendelea kuchimba kwenda chini zaidi itakuwa ni vibaya sana, because hii gharama ya kubeba serikali tutaendelea kuisikia kwa muda mrefu sana.